Wana michezo tunajua kanuni zetu kwenye michezo, tunakwenda kushinda, kutoka suluhu au kupoteza mchezo, lakini mazingira yapi na timu ipi, hayo yote watu tunayalinganisha na kuja hapa kuja kuwapa hongera kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Kote juu tulikotoka tumefanya vizuri, tumekuwa tunashinda mechi zote, lakini tuangalie ngazi tuliofikia hii ni ngazi nyingine. Wachezaji wetu na walimu wa timu wa Tanzania wameanza kuona mabadiliko ya mchezo wa miguu hapa nchini, kutoka vilabu mpaka timu za taifa. Tumefika hatua mzuri na tunaendelea kujipima, na hii CHAN ni kipimo kikubwa sana kwetu. Hatua hii inayofikiwa hapa pia ni jitihada za serikali yetu chini ya uongozi wa mama yetu, naye amechukua mstari wa mbele kuhamasisha michezo yote kwa ujumla, lakini mpira wa soka umeenda kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa za kuwahamasisha wachezaji, viongozi wa timu, viongozi wa shirikisho lenyewe kuhakikisha kwamba wanaweka mipango mbalimbali inayowezesha timu zetu kufanya vizuri. Hii ni timu ya taifa ambayo imeingia kwenye michezo inayotaka wachezaji wa ndani tu. Hapa hatujaleta ndugu zetu wanaochezea vilabu vingine. Hiki ni kipimo kikubwa sana kwetu na ni hatua mzuri sana ambayo tumeifikia. Uwekezaji wa CHAN na AFCON bado ni mkubwa na unaendelea. Haya ni mashindano ya awali. Serikali imeweka miundombinu mizuri karibu nchi nzima, na serikali imejipanga kusimamia mashindano haya kwa hatua hii tuliyofikia, lakini pia na AFCON ambayo itachezwa hapo mwaka 2027. Nataka niwahakikishie wachezaji bado mna nafasi nzuri na kubwa huko mbele ya kufanya vizuri zaidi. Kila hatua kwetu ni funzo. Huko tulipotoka sisi ndio ilikuwa ni kichwa cha mwendo wazimu. Kila anapocheza timu ya taifa na timu yote ya nje ilikuwa tunafungwa tu kila mwaka, kila mwaka, kila mchezo, kila mashindano. Leo hii Tanzania sio ya kuijaribu, tumefikia hatua nzuri. Naamini baada ya michezo hii shirikisho litaendelea kuifanya timu ya taifa kuwa na mashindano mengi ya mazoezi ya kirafiki ili kuwaimarisha wachezaji wetu. Tuna viwango vizuri, tumewaona, ufundi ni wa hali ya juu, na lazima niwashukuru pia walimu na kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kuwamold wachezaji wetu kufikia hatua hii ambayo wameifanya. Na sisi tulikuwa na kaulevi, timu za taifa lazima zifundishwe na kocha kutoka nje. Ulevi huu tumeunywa sana, lakini tumefika mahali tumeanza kujitambua kwamba tunao walimu wetu wa ndani wanao uwezo kama wale wa kule kufundisha vilabu. Na walimu hawa watatu wanne wamekuja kutuhakikishia kwamba inawezekana. Hatua hii tulipoingia hapa, tumetoka mahali na tulipata ushindi na tukafika hatua nzuri chini ya walimu wenyeji wazawa. Hatua hii shirikisho inaendelea kuiratibu, na sasa tunaona wachezaji wetu hatua nzuri mnayoifikia, uwezo wenu sasa unakuwa wazi na mnaanza kutamaniwa pia na mataifa mengine mkachezee vilabu vya nje. Hayo ndio matamanio yetu tuyaone. Kwa hiyo msikate tamaa wala msione kufungwa leo ndio mwisho wa mchezo wa mpira miguu. Hapana, tunaenda. Kwa hiyo nendeni, tuendelee kuimarisha timu yetu. Walimu bado watakuwa contained na shirikisho, waendelee kuweka program zao. Tunataka tucheze mashindano mengi zaidi, na tunadhani huko baadaye tutatafuta pengine mashindano ya best loser kwenye World Cup, na ndio yenyewe mtakwenda kucheza. Kwa hiyo kila mmoja baada ya hapa nenda kucheza. Napokuja hapa kuja kuwapa salamu za pongezi kwa niaba ya Tanzania, lakini pia kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye amefanya jitihada nyingi, hata pia maandalizi ya mchezo huu wa leo rais wetu ameshiriki sana. Mimi asubuhi nitakwenda kumpa salamu zenu. Najua ningetamani kila mmoja aseme salamu zake kwa rais wetu kwa jitihada zake toka tulipoanza mpaka hatua hii, na bado tuna safari. Kwa hiyo tutafikishia salamu, tutamtia moyo na yeye, Kwa kweli wakati wote tumekuwa tunamshukuru kwa jitihada zake. Nyie wachezaji wetu endeleeni. Hii ni fursa kwenu vijana wa Tanzania kuonyesha vipaji vyenu. Shirikisho la mpira wa miguu chini ya wizara, wizara ni pana, ina michezo mingi, lakini kwa upande wa mpira wa miguu imekabidhiwa shirikisho. Endeleeni kuweka program za vijana wachezaji wetu hawa wa timu ya taifa. Huu sio mchezo wao wa mwisho. CAF na FIFA wana mashindano yao. Endeleeni kuengage ili wapate exposure ya kucheza na timu hizi, badala ya kuwa timu hizi kuja tu hapa tukakutana nazo hapa, wao wanaenda kufanya mazoezi na kucheza mashindano mbalimbali ili waweze kushiriki vizuri. Tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wenu wa kupandisha kiwango cha soka Tanzania, na tunaamini kwa michezo hii tuliyocheza daraja letu litazidi kupanda. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa kila mmoja anaweka mpango kazi wake wa namna ya kujitunza, namna ya kuendelea kufanya mazoezi, na kwa kuwa tunaanza na ligi kuu mwezi ujao, kipindi hiki kifupi cha mapumziko kuingia kwenye ligi kuu, basi ligi kuu ile itaendelea kuimarisha zaidi na kuifanya timu ya taifa kuwa strong kuliko hivi sasa tulivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa ushiriki wako, Naibu Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara, endeleeni na kila fursa ambayo itapatikana tuendelee kuelekeza kwa timu yetu ya taifa. Walimu wameprove kwamba tunao uwezo, walimu wa ndani au waendelee kuimarishwa, waendelee kuweka program za sasa na baadaye, badala ya kubadilisha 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 kubadilisha. Wameonyesha unity, wameonyesha mafanikio kwa hatua walioifikia. Kwa hiyo tunaamini pia walimu mtaendelea kujiimarisha pamoja na mtaendelea kusimamia program zenu. Mnajua mlipoanza, leo mnapofika na mnapoelekea. Kwa hiyo endeleeni. Kwa hiyo TFF wapeni nafasi ya kuendelea hapo wanapoona sasa wanafaa kwenda, kwa sababu na wao wamekuwa wakijifunza pia katika hatua zote hizo zilizopita. Shirikisho la mpira wa miguu chini ya wizara, wizara ni pana, ina michezo mingi, lakini kwa upande wa mpira wa miguu imekabidhiwa shirikisho. Endeleeni kuweka program za vijana wachezaji wetu hawa wa timu ya taifa. Huu sio mchezo wao wa mwisho. CAF na FIFA wana mashindano yao. Endeleeni kuengage ili wapate exposure ya kucheza na timu hizi, badala ya kuwa timu hizi kuja tu hapa tukakutana nazo hapa, wao wanaenda kufanya mazoezi na kucheza mashindano mbalimbali ili waweze kushiriki vizuri. Tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wenu wa kupandisha kiwango cha soka Tanzania, na tunaamini kwa michezo hii tuliyocheza daraja letu litazidi kupanda. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa kila mmoja anaweka mpango kazi wake wa namna ya kujitunza, namna ya kuendelea kufanya mazoezi, na kwa kuwa tunaanza na ligi kuu mwezi ujao, kipindi hiki kifupi cha mapumziko kuingia kwenye ligi kuu, basi ligi kuu ile itaendelea kuimarisha zaidi na kuifanya timu ya taifa kuwa strong kuliko hivi sasa tulivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa ushiriki wako, Naibu Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara, endeleeni na kila fursa ambayo itapatikana tuendelee kuelekeza kwa timu yetu ya taifa. Walimu wameprove kwamba tunao uwezo, walimu wa ndani au waendelee kuimarishwa, waendelee kuweka program za sasa na baadaye, badala ya kubadilisha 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 kubadilisha. Wameonyesha unity, wameonyesha mafanikio kwa hatua walioifikia. Kwa hiyo tunaamini pia walimu mtaendelea kujiimarisha pamoja na mtaendelea kusimamia program zenu. Mnajua mlipoanza, leo mnapofika na mnapoelekea. Kwa hiyo endeleeni. Kwa hiyo TFF wapeni nafasi ya kuendelea hapo wanapoona sasa wanafaa kwenda, kwa sababu na wao wamekuwa wakijifunza pia katika hatua zote hizo zilizopita.